Akiwa ziarani katika miji mbalimbali ikiwemo Minova pamoja na Bweremana, Meja Jenerali Peter Cirimwami, gavana wa Kivu Kaskazini, amesema kwamba hivi sasa serikali yake itaanzisha ujenzi wa daraja muhimu linalounganisha Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, ambalo ni muhimu kwa biashara katika mikoa miwili. Daraja hili linapatikana katika sehemu ambayo kulikuwa kukiendeshwa mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali, lakini hadi sasa eneo hilo likiwa linaendelea kudhibitiwa na jeshi la serikali, ikiwa ni kilomita 9 na mji wa Shasha. Shasha ikiwa ni ipo mikononi mwa waasi wa M23. Porenga kama vile inavyojulikana, Peter Cirimwami anasema kwamba lazima ijengwe, ndio sababu aliwaitisha viongozi wa FPI kwa ajili ya kutoa msaada wa kifedha.
Hapo ndio Bweremana.
Plutôt nani Shasha. Orange.
Kwa Kiswahili hapa tuko wapi?
Hapa tunakaa kwa beri ya Renga, ndipo tupo sasa hivi, kwani tuliomba msaada ya kujenzi kufatana na gisi beria hii iko inavunjika. Kwa bahati ilikubaliwa, lakini kulikuwa mashaka ya usalama. Ndio kwa maana tuliitisha directeur provincial ya FPI akuje mwenyewe kuhakikisha kama usalama upo na kama kuna msaada yoyote anaweza kutufikia, inaweza kutufikia na itafanya kazi kwa faida ya raia wa province ya Nord Kivu, hasa ya barabara kati Sake na Minova.
Watu walikuwa wanaogopa kwamba hapa kuna waasi.
Ndiyo, ni rumors. Unajua kama adui anatumika na rumors, na ndio tunasemaka kila mara watu wa kutumikisha mitandao wakishasikia habari ya uongo ndio wanapitisha fasi yoyote pahali ya kuchunguza neno ya kweli.
Yaani milima yote ni nyinyi?
Ni sisi, ni sisi. Angalia pembeni yako hapa. Hapa juu kushoto ni FARDC yuko pale. Hapa nyuma yetu utaona kambi ya FARDC yuko pale. Hakuna shaka yoyote anaweza kuwa ya kusema kama adui atajitokeza hapa.
Na ile milima mirefu kule?
Ndio. FARDC iko pale na wazo uko naona.
Kwani hausikia hoga wewe kiongozi kuja huku?
Si unaniona mimi mwenyewe niko hapa. Kungekuwa uoga kama siko hapa, sina mimi niko mtu.
FPI hamuogope nyinyi raia?
Hapana, siogope, tuko tu hapa.
Ni watu mnaweza elezea watu kitu ambao mmeona nyinyi wenyewe na mmepita wapi?
Salama iko, kimya iko. Tunapita tu hii njia tu. Sawa? Nitapata nani information kule kwa bakuu zangu kule Kinshasa, njoo pesa ikuye tutengeneze hii pont.
Asante.
Asante. Honoré Kabunda, directeur ya FPI Nord et Sud Kivu. Asante.
Cirimwami amekuwa katika maeneo haya kukutana vile vile na watu waliokimbia mkoa wake, hasa maeneo ya Masisi na kukimbilia mji wa Minova. Cirimwami amekuwa katika maeneo haya kukutana vile vile na watu waliokimbia mkoa wake, hasa maeneo ya Masisi na kukimbilia mji wa Minova. Cirimwami anasema kwamba japo mapigano na ukosefu wa usalama unavyoendelea, lazima kuendelea na shughuli za maendeleo na daraja hili la Porenga ni lazima lijengwe. Katika pitapita yangu hapa nakutana na baadhi ya wakazi ambao vile vile wako katika maeneo haya, wengine wakilima maharagwe na wengine wakiwa kwenye migomba kutafuta maharagwe na wengine hata visamunyu na wengine hata wakiwa hapa kwenye Porenga kama hawa.
Mama, habari?
Mzuri.
Hapa ni wapi mama?
Hapa ni kuporenga Nyabibale, Nyabibale Porenga.
Wewe kukimbiaka?
Tulikimbiaka.
Tena umerudi?
Si arudia, niko nakuya tengeneza usafi usalama kwa juu nirudi kwangu, ninateseka kwenye niko. Tunakosa chakula, tunakosa na mboga. Hata vile vile watoto wanaanza kuwa wanalala njala juu ya ukimbizi.
Ah. Wazee, na nyinyi mko wote hapa?
Ndio.
Mzee, hapa ni wapi sasa?
Hapa ni Nyabibale Porenga Bweremana.
Amusikie hoga hapa?
Hapana, tusikie boga, si basoda biko, gouverneur na amekuya kuya kututazama kuonesha kama usalama huko na usalama utarudia.
Jina lako?
Jina ni Bonane Wetemwami Roger.
Mzee, hebu tuelezee hapa ni wapi?
Yes, sir.
Geuka hivi. Tuelezee hapa ni wapi? Nini iko nyuma yako na huko?
Hapa ni kuporenga Nyabibale Bweremana. Tunafurahi sana kuona mzee wetu gouverneur kufika hapa kutuchunguza.
Hamsikie hoga?
Hapana. Tunasikia raha ya maana tu batusaidie njia ifungulikane basi.
Jina lako?
Approche Kamwaka.
Naam, hawa ni wakazi hapa kwenye daraja hili la Porenga ni Bweremana. Mzee, hii barabara inaenda wapi hapa?
Hii ni barabara kwenda Sake, Minova Na Goma na Shasha.
Shasha. Kutoka hapa mpaka Shasha ni combien de kilomètres?
10 km.
Yaani tuko karibu na Shasha hapa.
Kabisa.
Eh, unasema?
Hapa na Shasha ni 10 km. Hapa kuporenga na Shasha.
Barabara inaenda namna gani? Onesha tu.
Ah. Barabara inaenda namna gani? Bweremana, Porenga, inaingia Nyamubingwa,
Na kule Kitobo,
Magoma, Kituva, Kihindo, Shasha, Kirotshe, Ngumba, Muranga, tunaingia Sake. Ndio.
Yaani karibu na Shasha hapa.
Karibu na Shasha 10 km.
Naam, hawa ni wakazi ambao wanaishi hapa kwenye daraja la Porenga ni kuingia Bweremana. Basi wacha turudi Bweremana.